Uhali gani mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Latifa Anafi, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Niko na Wilvin nyuma ya kamera, anahakikisha na kuletea picha zilizokuwa na ubora kama ambavyo mara zote amekuwa akifanya bana. Sio siku zote tutakuwa tunazungumzia mambo yale magumu magumu tu ya mpira. Siku nyingine pia tunatoka kwenye mpira, lakini tukiwa ndani ya mpira huo huo tunazungumza vitu vya tofauti kidogo. Niko na Sixtonny pamoja na jamaa yake, atajieleza kwa majina ambavyo anaitwa. Wana nyimbo yao ambao wameitoa, wameimbaje, ni kuhusiana na Simba pamoja na Yanga kama ambavyo jezi zao zinaonyesha. Kama ambavyo nimekujuza, mimi ni Latifa na hii ni Mpenja TV. Mara zote tunazungumza michezo na leo nazungumza michezo nikiwa Gongo la Mboto. Nikukumbushe habari nzuri za K4S Security. Hao ni mabingwa walinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Johnson Traders, wanauza vifaa bora sana vya michezo, wanapatikana pale Buguruni Chama. Namna ya kufika, fika pale Buguruni Chama, kuna vifaa vya ujenzi kama vile nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Unaweza kuwekeza pesa kidogo kidogo, unapotimiza pesa unachukua mzigo wako unaenda nyumbani. Bana, nizungumze na vijana ambao wametoa nyimbo fulani hivi inavutia. Sijui nianze na upande wa jezi ya Simba, nianze na upande wa jezi ya Yanga. Ngoja nianze na upande wa jezi ya Simba. Bana, uko vizuri?
Yeah, niko fresh.
Umepooza sana.
Hamna, niko fresh kabisa.
Uko fresh?
Yeah.
Tuambie, umevaa jezi ya Simba na leo mnyama anaingia dimbani na ile nyimbo yako ile. Tuambie nini unatarajia kwenye huo mchezo?
Si kama kawaida, si ushindi ni uhakika. Kwa hiyo tunatarajia pointi 3 muhimu. Tunaenda kuzichukua pale kwa Mkapa. Yeah, nafikiri itakuwa hivyo.
So wanasema kwamba Ruvu Shooting wale waliwakazia kazia sana Young Africans wakaambulia magoli machache. Nyie pia mnaenda kukabwa koo leo mbele ya Ruvu Shooting.
Kuhusu Yanga, wajua Yanga ni timu ambayo kwangu naona ni timu ambayo ina kiwango kidogo sana. Kwa hiyo Ruvu Shooting kumkazia Yanga ni kawaida. Lakini kwetu waga wanajua na kulaga 7.
Oe. Kwa hiyo atakaba kote lakini akifika kwa Msimbazi
Chache sana. Akifika kwa Msimbazi chali yani. Wewe mwenyewe utaona. Wewe tusubiri tu muda ufike. Wewe mwenyewe utashuhudia. Si watoto wadogo sana wale bado.
ukaangalie boli. Bana Sixtonny, unasikia kumbe Ruvu Shooting anawakazia kazia sana Young Africans, lakini akifika kwa mnyama analegeza, anapigwa 7, anapigwa 6.
Ruvu Shooting wanawakazia Yanga afu kwa Simba wanapigwa 7-6. Kwa ile Simba ambayo tulikuwa tunajua sisi sio kwa Simba ya leo hii. Simba leo lazima ipapaswe tu. Yaani kwa Ruvu Shooting ya sasa na Simba ya leo lazima Simba apapaswe. Kwa Mkapa leo lazima, kwa ninavyoona mimi leo sare lazima wapate Simba. Na Simba inavyoenda enda haina yani kwanza Simba ikiwa haichezi, wamshukuru Mungu Chama karudi. Maana wenyewe wanaamini kwamba Simba bila Chama ni sawa na gari bila dereva, popote linaenda, mbele linaenda, nyuma linaenda, kushoto linaenda, kokote linaenda. Kwa hiyo leo Ruvu Shooting lazima wampapase mnyama. Namna hiyo.
Ngapi?
Moja moja.
Sawa, Masau alizungumza akasema kwamba kama Ruvu Shooting wanataka wafungwe na Simba, basi waungane hizi timu mbili, Simba na Yanga, ndio waende kupata pointi mbele ya Simba. Yaani Ruvu Shooting ili ipoteze pointi mbele ya Simba na Yanga ni kwamba waungane Simba na Yanga. Unakubaliana na Masau?
Sasa kidogo ungenitajia mtu mwingine ningeielezea, lakini Masau Bwire tushamzoea. Porojo nyingi, anajua sana kutumia mdomo ila vitendo zero.
Barcelona ya Bongo ile.
Yeah, sasa Ruvu Shooting ukaite Barcelona. Unajua kinachokuja of course ni kitu kizuri. Nani Masau Bwire anatia mbwembwe sana, hamasa sana kwenye mpira, lakini tukiingia uwanjani kwenye soka, Ruvu Shooting ni timu ndogo sana kukompea na Simba na Yanga.
Ala.
Yaani ni timu ndogo sana. At least Yanga wakikutanaga na Yanga wanasumbuana sumbuana kwa sababu hawajapishana sana.
Anaguna, Sixtonny anaguna. Unaguna nini?
Anaposema Ruvu Shooting wakija kwa Yanga wanakuwa tunawafunga goli ndogo. Goli moja lenyewe ni ushindi tosha. Sisi kikubwa timu yetu tunaangalia pointi 3. Ruvu Shooting nani Masau Bwire nimemsikia leo. Amesema uchanganye Simba na Yanga ndo waungane kwa pamoja alafu ndo waishindane na Ruvu Shooting. Bwana we, kwa Yanga hii labda tuchukue ile Yanga Princess wakacheze na Ruvu Shooting ndo naweza wakapata hata sare Ruvu Shooting, kwa maneno ambayo ameongea Masau Bwire.
Sawa, mimi kubwa zaidi ambalo limenileta ni kuhusiana na nyimbo yenu ambayo mmeimba kwa kubishana kwa hoja, kila mmoja akivutia kwake. Nataka tupate kidogo akapela la ile nyimbo, alafu baadaye tutapata story ili kuaje mkatunga hiyo. Nianze na nani? Nani alianza kufungua ile verse pale?
Wewe ndio ulianza kufungua? Hebu tupigie.
Mimi nilianza kwa kumuuliza Sixtonny kama namsalimia. Sixtonny mambo vipi? Chekeshaji rakafu, najikuta Mr Bean unavyowavunja mbavu.
Mi kwangu ni bata, Yanga inanipa raha, inatembeza vitasa zaidi ya kiduku toa.
Afu kinachokutinga ni kushabikia Yanga, ungeshabikia Simba ungeshapasua anga.
Haiwezekani nikashabikia makoro, mi mtoto wa Jangwani shajifunga mi nyololo. Kwanza Simba mna gundu, sajili wenu fyongo, hivi mlisajili mzungu ama mzungu wa mchongo?
Yaani ukimchukua Aucho Morrison Feitoto jumlishe na Shua Boy, hapo ndo nampata Sako.
Wapi usinichekeshe hivi, unamjua Mayele anafunga utazani ndalomfunga paka kengere.
Wachezaji wenu wanachekesha, sijui anahamasisha nini. Kuna yule jina ni Bakari Nondo Mwamnini.
Sisi ndo Yanga, sisi ndo Yanga, sisi ndo Yanga, kila mwaka tunashika moja namba.
Sisi ndo Simba, sisi ndo Simba, sisi ndo Simba, kila mwaka tunachukua ubingwa.
Mwaka huu mtapigika mpaka mtapagawa na kombe mtakaloshika labda kombe la kahawa.
Bongo tumeshawika, pambaneni nyinyi chawa, situpo kimataifa, ndio tulikoweka pawa.
Pawa gani mna wachezaji vibabu, mnamtegemea Onyango Kakabane na Warabu.
Nje mnakuwa nyanya, mnakaza tu ndani, na hiyo rangi ya chama ndo inawapa kampani.
Tunaupiga mwingi makoro, acheni lawama, tuna nyota ya ushindi, msisingizie chama, si mwendo wa kutetema, nyie mtasugua gaga na msipocheza vyema mnaweza shuka daraja.
DIARRA kashafulia Manula anawapa shida, sio mpira tu, anamdaka mpaka aliyeupiga. Alafu jezi yenu ni jezi ya makituko, jezi gani sasa ina michoro ya makumbusho?
Aya, sisi ndo Yanga, sisi ndo Yanga, sisi ndo Yanga. Paliniuma hapo, sema basi tutuache na nyimbo.
Wewe kama Sixtonny umekalishwa hivi na unamsikia anavyosema kwamba yani huyo Manula huyo yale mashuti anayopigia yani adaki tu mipira, anadaka mpaka anaipiga. Umesikia hiyo vile?
Mbona kwa Aziz Ki kashindwa kudaka ule mshuti uliopigwa? Hatua mbili tu karudi nyuma, angalia alivyokunjuka. Moja tu Manula yule kule kalala chali kule. Kwa hiyo hiyo hajaniumiza sana, lakini kipande ambacho ameniumiza anaposema mchukue Aucho, Morrison, Feitoto jumlisha na Shoaboy, hapo ndo nampata Sako.
Yaani hapo ndo umeumia.
Hapo ndo hapo kwanza nicheke. Mimi mwenyewe kwanza nimemtupia madongo ya kutosha. Hapo nakwambia nawaambia power gani mna wachezaji vibabu, mnamtegemea Onyango Kakabane na Warabu? Muulize anayejua hiyo.
Sawa, sasa tuambie idea hii ilikuwaje mpaka mkapata hii ya kutunga nyimbo, huyu akiwa anautetea upande wake wa Simba, wewe pia ukiwa unautetea upande wako wa Yanga.
Idea ilikuja baada ya kuona timu zetu ambazo zinavyofanya, zina matokeo yake jinsi yalivyo na kulingana na mpira wa saizi jinsi unavyoenda. Kwa hiyo so tukakaa chini tukapata idea yetu, tuka tunafanya kama masiala masiala hivi, lakini tulipopata verse mbili tatu hivi tukaona sio mbaya tuwapelekee ujumbe wa Tanzania wenzetu na wana michezo wenzetu ili waweze kupata burudani, kwamba tuwaonyeshe na sisi tuna kitu au tuna kipaji cha kuwaonyesha. Kwa hiyo so tumeweza kukaa chini tukaandika nyimbo yetu na tukairekodi na tukaiachia mtandaoni, na tunatumaini kati ya kesho leo tufanye leo video inaweza kawa imeruka mtandaoni.
Ala. Na pia unawaambia nini Watanzania mara baada ya kuachia hii ngoma?
Naam.
Hivi inaitwaje? Maana sijauliza hata jina.
Huu wimbo ni kolabo ya Many Jay ambaye ni mimi naitwa Many Jay. Tumeshirikiana na Sixtonny, kwa hiyo inaitwa Many Jay x Sixtonny Simba vs Yanga. Ni idea ambayo kama alivyoielezea Sixtonny, tuliamua tutaniane ule utani wa jadi wa Simba na Yanga tuuhamishie kuupeleka kwenye mziki, ukitegemea ni kwamba Sixtonny ndugu yangu hapo content yake kubwa ni comedy, anachekesha kwenye content za Yanga, lakini mimi ni mwanamuziki wa rap ambaye nafanya rap. So kwa kuwa sisi ni marafiki wa karibu, tuna ushirikiano, nikaona ndugu yangu sio mbaya kama tukitengeneza majibizano tukaingiza kwenye mziki, yale majibizano ya mpira wa miguu tukahamisha kuyapeleka kwenye sanaa ya mziki ya kupitia kama burudani.
Kupitia burudani. Naelewa.
Ya, kwa hiyo tulifanya audio ambayo tulipandisha, tuliachia kama wiki mbili zimepita, ambayo inapatikana YouTube na platform zote duniani. Ukiandika tu Many Jay x Sixtonny unatupata pale. Pia video ndo tumeifanya juzi kati hapa. Tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kuimaliza. Nafikiri kati ya leo au kesho tunaweza tukaipandisha hewani.
Sawa, hivi ni kwa sababu Sixtonny uko upande wa Yanga au kama upande wa Simba au wewe ni shabiki kweli wa Simba? Kwa sababu nafahamu Sixtonny yeye ni Yanga kweli.
Yeah, mimi ni shabiki wa kweli wa Simba.
Ala. Sawa, nimekupata. Sixtonny, neno moja la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanatazama kupitia Mpenja TV.
Kwa mashabiki zangu ambao wananitazama kupitia Mpenja TV, tuna jambo letu ambalo jambo letu ni hilo wimbo ambao unaitwa tumeimba mimi Sixtonny na Many Jay, unaitwa Simba na Yanga. Niwaambie kitu kimoja, wazidi kutusapoti. Tuna mambo mengi mazuri ambayo yatakuja. Tukiona hapa wameipokea vizuri na wameipokea kwa mikono miwili, kwa hiyo tutakuwa tunazidi kutoa vitu vizuri na vile vitu ambavyo vinahusisha utani wa jadi, mpira. Kwa hiyo watakuwa wanazidi kuenjoy sana kupitia sisi, kati ya Many Jay na Sixtonny. Sisi ni mapacha ila hatufanani.
Sawa, mimi natumaini mtazamaji wa Mpenja TV utakuwa umepata burudani kama ambavyo mimi nimepata burudani kwa Many Jay pamoja na Sixtonny. Nyimbo inaitwa Simba na Yanga na burudani nyingi kweli kweli. Wanaomba uwasupport, nenda katika digital platform zote, andika pale Sixtonny featuring X. Wenyewe vijana wanaita X pale Many Jay, alafu andika Simba na Yanga, itakuja, utapata fursa ya kuweza kuisikiliza. Naitwa Latifa, nilikuwa na Wilvin Mpenja TV, tunazungumzia michezo. Nikukumbusha habari nzuri za Fabolous Perfume, unapatikana pale Sinza kwa ajili ya kwenda kujipatia manukato mazuri. Bila kusahau Merera Sportswear wanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na lile jengo la TTCL kwa ajili ya kujipatia vifaa vyote bora vya michezo, bila kumsahau Vunja Bei. Yeye anavunja bei, lakini pia ana bidhaa bora kabisa kama vile jezi za Simba, lakini pia jezi za Singida Big Stars. Nenda ukajipatia kopi yako original kabisa. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.